Inabidi watumishi wa mamlaka hii wapate nafasi za kwenda vilevile kujifunza katika mamlaka za nchi zingine. Mwenzangu ametaja nchi kama Singapore, Rwanda, South Africa na nyingine. Hii itasaidia sana watumishi wetu wa mamlaka husika waweze kuwa mbele ya wakati, lakini vilevile waweze kujua namna ya kudili na investors ambao wanakuja. Mheshimiwa Spika, tatizo jingine ambalo naliona ni lugha. Tukiangalia wawekezaji wengi wanatoka katika nchi zingine nyingi kama China, Ujerumani, Spain na nchi zingine. Sasa na hasa Wachina mara nyingi wakija unakuta kwamba ni vigumu sana kuongea Kiingereza. Sasa kama sisi watumishi wetu wa mamlaka hawatakuwa wanaweza kuongea hizi lugha fasaha kwa ufasaha, hasa Kichina, Kijerumani, Kispanish, itakuwa ni tatizo sana kuweza kuwasaidia hao wawekezaji ambao wanakuja. Kwa hiyo mimi nashauri serikali pamoja na mambo mengine ihakikishe kwamba watumishi wa mamlaka yetu hii wawe ni ambao wanaweza kuongea lugha nyingi za kigeni, ikiwa ni pamoja na Mandarini, Kijerumani, Kispanish na lugha zingine nyingine. Mheshimiwa Naibu Spika, suala jingine ambalo limejitokeza mara kwa mara ni ubora, tuseme hatuna ubora katika customer service yetu. Mgeni anapokuja ile introduction kwanza, approach ya kwetu inakuwa sio friendly. Kwa hiyo tunapoteza sana masoko na hasa investors, potential investors, kutokana na kwamba customer service yetu ni mbovu sana. Kwa hiyo nashauri wahusika wanapokuwa kwa watumishi wa mamlaka hii wahakikishe kwamba wanakuwa trained kujua namna ya kuhandle wa potential investors ambao wanakuja katika nchi yetu, vinginevyo tutakuwa tunawapoteza. Lakini kingine, Mheshimiwa Naibu Spika, tatizo jingine limekuwa ni urefu wa kuchakata maombi ya wawekezaji. Ukiangalia nchi za kwetu kama jirani hapa Rwanda kwa mfano, tunaelezwa kwamba mchakato wa kuanzia kutuma maombi na kufanikiwa kupata kibali cha leseni inachukua less than 1 month. Lakini kwetu hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, inaweza ikachukua hata miaka 5. Sasa huyo mwekezaji hawezi kukubali kuendelea kusubiri hapa miaka 5 wakati ile fursa ya uwekezaji wake inaendelea kupotea. Kwa hiyo lazima hawa wafanyakazi wa mamlaka yetu tuhakikishe kwamba na wao wanakuwa ni business friendly, lakini vile vile wanajua kwamba ni lazima namna ya kuchakata maombi yetu, ikiwa ni leseni na vibali vingine ambavyo vinahusika. Lakini vile vile, Mheshimiwa Naibu Spika, ni brochures hizi za vivutio vyetu, yani yale maeneo ya kuwekewa vitega uchumi mengi yatakuwa katika lugha ya Kiswahili au katika lugha ya Kiingereza. Lakini kama nilivyosema ni kwamba kuna watu wengi ambao watakuja kutoka katika mataifa mengine, kwa mfano China, Ujerumani, Spain, Ureno, Brazil na kwingine. Kwa hiyo hata hizi brochures hizi inabidi vile vile ziwe katika lugha ambayo inaeleweka kwa potential investors ambao wanakuja. Jingine la mwisho, Mheshimiwa, nataka niwashauri serikali, inabidi hili tuendelee, inabidi na sisi tubadilike. Mara nyingi tunasifia kwamba wazungu wameendelea, lakini kwa nini na sisi tusiendelee? Na wengi wetu humu tumesoma Ulaya na Marekani, lakini kwa nini tukirudi hapa tubadiliki? Sasa mimi naomba Mheshimiwa Naibu Spika, hebu tuangalie ni kitu gani ambacho sisi pamoja na kusoma Ulaya, kusoma Marekani na wapi, kwa nini tukija hapa hatufanyi kama wanavyofanya wenzetu? Baada ya Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja na kushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Asante sana.
Mheshimiwa Bulaya ajiandae mtoa hoja kwa maandishi. Mheshimiwa mtoa hoja.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa nafasi hii tena ili niweze kuhitimisha hoja hii kwa kujibu hoja za waheshimiwa wabunge. Mswada huu umechangiwa, ukiacha kamati, umechangiwa na waheshimiwa wabunge watatu. Mheshimiwa Mary Francis Masanja kimsingi ameunga mkono, ametupa tahadhari kuhusu benki ya ardhi, hususan masuala ya fidia, na mimi nakubaliana naye kwamba ni mambo ya msingi. Na mambo mawili tumezingatia kwenye mswada ukisoma, moja ni kwamba sheria zetu za ardhi zinazohusu utaifishaji Wa ardhi zitazingatiwa. Kwa hivyo mtu kama ardhi yake imechukuliwa kwa ajili ya benki itazingatiwa, lakini muhimu ni kwamba ardhi hii kwa maana ya benki ya ardhi haitakuwa tu kwa serikali. Mtu binafsi au taasisi binafsi popote ilipo inaweza ikawasilisha ardhi yake na ikatambuliwa kama sehemu ya benki ya ardhi na atakuwa na miliki yeye mwenyewe. Kwa ataunganishwa na wawekezaji. Kwa hiyo sio lazima ardhi yanyang'anywe, anaweza akabaki nayo, lakini itatambuliwa kwamba ni ardhi ambayo ipo katika benki ya ardhi na ataunganishwa na wawekezaji. La pili, Mheshimiwa Masanja ametoa tahadhari kuhusu wawekezaji wa ndani kupewa mazingira mahususi, na mswada huu Mheshimiwa Naibu Spika umetambua hilo katika maeneo mawili. Kwanza, kwenye upande wa wawekezaji wa kimkakati, wawekezaji wa ndani wamepewa mtaji wao ni mdogo, dola milioni 20, wakati wawekezaji wa nje ni dola milioni 50. Kwa hiyo limewekwa hilo, lakini pia tumeweka kifungu maalum, kifungu kile ibara ya kifungu cha 22 tumeweka wazi kwamba waziri mwenye dhamana ya uwekezaji atakuwa na uwezo wa kuyabaini maeneo na vivutio mahususi kwa ajili ya wawekezaji wa ndani. Na hiki kilikuwa ni kilio cha muda mrefu. Mswada wetu tumeutambua kwamba Watanzania hawa wana haki ya kufaidika na rasilimali za nchi yao. Katika swala la uwekezaji pia lazima wapewe kipaumbele. Tumepokea pia mchango wa Mheshimiwa Haji Amur Haji, mbunge wa Makunduchi, tutauzingatia, naye ameunga mkono. Mheshimiwa Charles Maguta Kajege, mbunge wa Mwibara, ameeleza vizuri, naye ameunga mkono. Ametoa tahadhari kuhusu watumishi wa umma katika maeneo mawili, swala la kubadilisha mtizamo ni kweli ni muhimu sana ili tufanikiwe katika uwekezaji huu. Wawezeshaji wakubwa sana ukiacha taasisi husika ni watumishi wa umma waliopo katika sekta mbalimbali, na tuende kutoa wito kwamba ni muhimu sana watumishi wa umma wakae katika mkao wa kuwezesha uwekezaji, kwa sababu uchumi tunaozungumzia ili ukue tunahitaji uwekezaji mpya, lakini kodi ambazo tunazungumzia ili tuweze kupata kodi na kupanua wigo wa kodi, lazima biashara zifanyike na uwekezaji mpya uweze kufanyika. Ili watumishi wa umma walipwe mishahara ambayo tunalipwa, lazima biashara zifanyike. Kwa hiyo mtumishi wa umma yote ambaye anakwamisha biashara, anakwamisha uwekezaji, anakwamisha shughuli za serikali, anakwamisha makusanyo ya kodi, anakwamisha hata mishahara yake mwenyewe. Kwa hiyo ni kwa faida yetu sisi wenyewe kuhakikisha kwamba uwekezaji unakwenda vizuri, biashara zinafanyika katika mazingira ya uhuru kwa kuzingatia sheria zetu. Swala la lugha za uwekezaji nadhani muhimu sana. Tunadili na wawekezaji wengi kwa sasa. Kwa mfano, wawekezaji wengi ambao wanakuja hapa, namba moja kabisa wa kigeni ni kutoka China, wakifuatiwa na wawekezaji kutoka Europe, Asia. Kwa hivyo ni muhimu tuendelee kutoa mafunzo, angalau watu wetu wawe na uelewa wa lugha hizi za msingi tu, wafahamu Kiswahili vizuri, wafahamu Kiingereza na lugha zingine za kimataifa ikiwemo Kichina. Kwa hiyo ni maangalizo muhimu ambayo ni muhimu kuyazingatia. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie kwa kusisitiza kwamba waheshimiwa wabunge, mswada huu ni maboresho makubwa sana kuangalia zile sheria ambazo tunazo sasa hivi, lakini muhimu sana tunaenda kuanzisha taasisi mpya ambayo itakuwa imara kubwa zaidi, yenye mamlaka makubwa ya kuweza kushughulikia masuala ya uwekezaji, lakini pia maeneo maalum ya kiuchumi hapa nchini, special economic zones. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie tu nami kwa kutoa shukurani kubwa sana kwa viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi na serikali, lakini niseme pia kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka wa uchaguzi, dalili tatu za msingi sana za kushinda. Moja ni kwamba chama cha siasa lazima kiwe na utulivu, mshikamano na umoja. Na mimi nataka kuchukua hii kuwapongeza viongozi wetu kwa kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kina utulivu, kina mshikamano, kina umoja. Hakuna chama chochote duniani ambacho kimewahi kushinda bila kuwa na hiyo vitu. Lakini jambo la pili, ili chama kishinde, kinahitaji kuwa na wagombea wazuri, imara, makini.
Na wagombea hao wapatikane mapema iwezekanavyo. Chama cha Mapinduzi tunakipongeza kwa kupata wagombea wake wa urais na mgombea mwenza na mgombea wa serikali wa Zanzibar mapema. Hizo ni dalili kubwa za ushindi. Dalili ya mwisho ni utekelezaji imara wa ahadi zilizotolewa. Kwa utekelezaji wa ilani wa CCM mwaka 2020-2025 kwa asilimia kubwa mambo yaliyofanyika, hakuna shaka kwamba mwaka huu wa uchaguzi ni mwaka wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kuyasema hayo, ninaomba kutoa hoja sasa.
Hoja imeungwa mkono. Asante Profesa, hasa kwa maneno yako ya mwisho hayo. Waheshimiwa wabunge, wageni wapo bungeni asubuhi hii, wageni waheshimiwa wabunge, wageni 73, Mheshimiwa Michael Mwita Kembaki, wajumbe wa mfuko wa jimbo, watendaji kata wa mitaa Tarime, mtaa ya Tarime mjini kutoka mkoa wa Mara.